Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka hapa nchini Tanzania, kilio chake kikubwa kwa siku ya jana ni kutokana na mwamuzi Abel William, kutokana na makosa makubwa ambayo aliyafanya kutowapa penati ya wazi kabisa wekundu wa Msimbazi Simba kwenye sare ya goli 1-1 na Kagera Sukari. Na anasema kwenye ukurasa wake wa Instagram aweza kutiririka na kuandika: jana wakati naangalia mechi ya Kagera na Simba, kivutio kikubwa kwangu alikuwa ni mwamuzi Abel William kutoka Arusha. Huyu ni mwamuzi ambaye msimu uliopita aliipa Young Africans Sports Club penalti haramu pale Ilulu dhidi ya Namungo baada ya Faisal Salum kupokonywa mpira, yeye na mwamuzi akasema iwe penalti, Faisal kachezewa rafu. Yanga wakasawazisha baada ya mwamuzi akafungiwa maisha, akaendelea na unbeaten zikafika 49. Nikataka nione je, mwamuzi yule amejifunza baada ya kufungiwa, lakini katika mambo ya hovyo niliyoyaona ni pamoja na rafu mbaya hii aliyofanyiwa Moses Phiri, lakini mwamuzi huyo hakuona kama ni rafu inayostahiki red card na penalty. Utajiuliza wanafungiwa ili wakajifunze au wakachezeshe tu mpira. Hii ni career threatening foul. Faulu inaweza kumaliza maisha ya mpira ya mchezaji ambayo ilikuwa anastahili red card, na kwa kuwa ilikuwa ndani ya box ingekuwa penalty pia, lakini mwamuzi Abel ameona kawaida tu ila huyu aliona Faisal amefanyiwa faulu ya penalty. Au sasa ndo amejifunza kwamba hizo sio rafu baada ya kufungiwa. Kamati ya waamuzi TFF na bodi ya ligi, mwamuzi huyu anafikirisha sana. Huyu mwamuzi anaonekana ni mzuri, lakini mechi za timu kubwa zinamtatiza sana, na anaonekana kama anafanya makusudi baadhi ya mambo. Kwenye mechi ya jana, ukiachana na tukio hili, mchezo ulikuwa na faulu nyingi sana na hovyo hadi unajiuliza mwamuzi hajui faulu inakuwaje, au hivyo ndivyo alivyoweza kuuliza Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka, akiweka video pia kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram, video ambayo Moses Phiri wa Simba Sports Club aliweza kufanyiwa faulu, na pengine hili lingekuwa goli la pili na la kuongoza kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Mambo yako hivyo, na mchezo ulisimama 1-1 mpaka dakika za 90 na mchezo kumalizika hivyo. Tupe uchambuzi wako pia kuhusiana na Simba Sports Club, lakini vipi kuhusiana na mwamuzi Abel William aliwanyima penalty clear kama ambavyo unaona, yeye ndio anawasababisha msichukue ubingwa wekundu wa Msimbazi. Tupe mtazamo wako kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hivi sasa.